Waligani mwanafamilia wa Mtoto Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kumbe bwana Diamond Platnumz alimkataa Zuchu mbele ya kamera, au sio? Mbele ya kamera, na aliweza kusema kwamba Zuchu ni kama mwanae. Sasa swali aliulizwa na Ami Girl, aliulizwa kwamba je, Zuchu ni nani yako? Akajibu kwamba Zuchu ni kama mwanangu. Namuona kama mwanangu, lakini pia ni msanii wangu. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kinaendelea na namchukulia kama mwanangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho inaonyesha kabisa kwamba Diamond Platnumz ni kama anamficha. Anamficha Zuchu kama yale mahusiano kama wengi walikuwa wafahamu kati yake yeye pamoja na Hamisa Mobetto. Tunakumbuka Diamond aliweza kumficha kweli kweli kama vidonge, au sio? Na inaonyesha kabisa kwamba hatukuona sehemu yoyote tukiona Diamond pamoja na Hamisa wakiwa public in love, wana date public kama Tanasha, kama Zari, tunaona ilikuwa sio public sana. Sasa tunaona hapa kwenye siku ya Valentine Diamond aliweza kukataa na kusema kwamba yeye au sio, yeye kwa namna moja ama nyingine ni kwamba anamchukulia Zuchu kama mwanae, au sio, na anamchukulia kama tu msanii wake. Sasa hichi kitu inaonyesha kabisa kwamba yeye anamkubali Tanasha. Tanasha ndio last baby mama, na kwa namna moja ama nyingine ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine ni mwanamke ambaye alimpenda zaidi, lakini sasa ndio hivyo tunaona waliweza kutengana kidogo. Kwa hiyo mwenyewe akasema kwamba yeye anamchukulia Zuchu kama binti yake. Sasa Team Tanasha bwana wakasema kwamba this man is weird. He's sleeping with Zuchu. You can't say the person you sleeping with is like your daughter. This is messed up. Maana yake ni kwamba yani hichi huyu mwanamume ni mjinga sana. Yani unalala na Zuchu afu huwezi kusema kwamba ni binti yako wakati tayari ushalala naye. Huu ni upumbavu, au sio? Mwingine anasema kwamba yani nilichuna mwili wangu. Okay, sijajua inamaanisha nini. Mwingine hadi akashtuka then akanuna. Hadi akashtuka then akanuna. Yani maana yake alishtuka Zuchu afu alinuna. Sasa inasemekana kwamba mmoja alisema kwamba yani nilichuna mwili yangu nikikompare na uchungu Zuchu ali go through my land friend. Kwamba ni kitu ambacho Diamond ni kama alijaribu kuonyesha kwamba kwa namna moja ama nyingine yeye na Zuchu hakuna mahusiano ambayo yanaendelea, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond kwa namna moja ama nyingine hahitaji tena mahusiano au sio na Zuchu, kwa sababu anaona kuna mtu ambaye anampenda zaidi kuliko Zuchu, na hii inaonyesha kabisa kwamba hataki masihara kabisa, kwa sababu hii ni business, na unaona kabisa kwamba Simba alivaa sura ya kazi wakati anajibu hilo swali alikuwa amevaa sura ya kazi, na maana kwamba hataki shobo kabisa. Sasa pengine ninaweza nikaunganisha na update nyingine hapa hapa ambapo tunaona kuna Team Zari waliweza kuweka yale maneno. Kuna jamaa mmoja aliweza kucomment na kusema kwamba kuna namna moja ama nyingine Zuchu kuonekana chumbani na Simba, kuna jambo ambalo limeweza kutokea. Na posti hii inapatikana katika posti ya Team Zari. Kwa namna moja ama nyingine waliweza kuweka hicho kitu. Sasa mwingine anasema, but to be honest, Zuchu started very well, but now she's all over trying to prove she's in love with Chibu just for Kiki. Somebody should remind her internet never forget. She will soon harvest what she's planting. Even if it was Kiki, she should have chose another person, not his boss. Sijui ataficha wapi sura. Hapa kwa Kiswahili bwana, kwa haraka haraka kwamba Zuchu yani ameanza kuaminisha watu kwamba yuko katika mahusiano na Diamond na sio Kiki. Na kitu kimoja ni kwamba mtu anabidi amfahamishe Zuchu kwamba internet huwa haisahau na atakuja kuvuna alichokipanda, hata kama sio Kiki, lakini sio kumchagua bosi wake, anatakiwa mtafute mtu mwingine. Sasa sijui ataficha wapi sura yake.
Kwa maana yake ni kwamba kuhusiana na penzi lake pamoja na Simba limeonekana kuja kuleta majanga makubwa sana. Na inaonekana kabisa kwamba internet itakuja kumuumbua huko baadaye. Kwa hiyo sasa kwa namna moja ama nyingine ni kwamba Diamond Platnumz ni kama ili jambo kwa namna moja ama nyingine litakuja kumletea shida Zuchu moja kwa moja. Na kama litakuja kumletea Zuchu matatizo huko baadaye, maana yake ni kwamba Zuchu atakuwa amepoteza. Diamond hatakuwa amepoteza kwa sababu yeye anafanya hiki kama kiki, kwa sababu kesho na kesho kutwa wakisha break up, maana yake kila mtu atakuwa anaendelea na mambo yake. Kwa hiyo Chibu kama Chibu bwana, yeye anafanya hivi na wala hana cha kupoteza. Ila Zuchu anacho cha kupoteza kwa sababu when Diamond aki break up na yeye, inamaanisha kabisa kwamba itakuja kuwa ni story ambazo ni mbaya kabisa. Na unaambiwa kwamba kwa namna moja ama nyingine itakuja kumweka katika picha mbaya Zuchu na kugawa mashabiki zake. Kuna watu wanaopenda kiki na watu ambao wanapenda kazi zake. Kwa hiyo yeye angestiki tu. Kuna ushauri mmoja alipewa na shabiki mmoja kwamba haya mambo ya kiki bwana Zuchu hayamfai kwa sababu yeye muziki wake ni mkubwa sana. Muziki wake ni mkubwa vibaya mno. Kwa hiyo hala hahitaji kuprove watu kwa haya makiki kwa namna moja ama nyingine ni kwamba itakuja kumletea shida. Diamond hana cha kupoteza kwa sababu hata akiachana naye yeye ataendelea tu kubaki single na there are a lot of women ambao wanatamani kuwa naye. Unaambiwa hata leo kesho Zari akiona Diamond ameachana na Zuchu, kwa namna moja ama nyingine itakuja kwa namna moja ama nyingine itamsaidia pia. So akiona tu ameachana basi kwake inaweza kuwa ni sherehe, kwa sababu ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine anatamani sana kitokee, lakini ndio hivyo inashindikana. Kwa sasa hivi tunaona inaonyesha kabisa kwamba Zuchu amezama kweli kweli, lakini sasa Diamond alimkataa. Alimkataa na inaonyesha kabisa kwamba Diamond hataki masihara. Hataki masihara, na inaonyesha kabisa kwamba Diamond yeye anachokitaka ni kuweza kumtumia Zuchu kibiashara, lakini mwisho wa siku atambwaga. Kwa hiyo tunaona ile show haikuwa na kitu chochote. Hakuna cha pete kuvalishwa, hakuna cha nini wala chochote wala busu wala ingekuwa hata kama hata kiss ingeonekana ingeleta shida. Watu wangesema tayari hapa kuna kitu ambacho kinaendelea. Lakini hamna lolote, ni show tu ilifanyika show, mwisho wa siku watu wakala, wakanywa, wakaondoka. Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba Diamond anamtumia kimaslahi zaidi. Lakini kwa Tanasha tunaona kidogo Tanasha aliweza kuenjoy na Diamond. Kwanza walifanya kazi pamoja, lakini pia waliweza kufanikiwa kupata mtoto pamoja. Kwa hiyo hii Zuchu inabidi aweze kuisave, au sio? Kwa hiyo una maoni gani ya kumwambia Zuchu afanye nini kwa kipindi hiki? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment.